Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi naitwa I am Kasamalo, liko na Ricardomo. Ricardo, inakuwaje?
I am Kasamalo naitwa. Nani? Kasamiro.
I am Kasamalo.
Ndambia Kasamalo.
Bana, Diamond atasimama kuwa msanii mwenye mafanikio na record label yake baada ya kuona wasanii wengi wamefanikiwa kutoka kwake. This time kumekuwa kuna record label nyingi sana lakini huwa zinafeli kwenye kusimamia wasanii. Tumeona wasanii wapati mafanikio kama ambayo tumepata ile expectation kama wanahabari. Nafikiri pia unatamani kuona wasanii ambao wanasainiwa kwenye record labels wanapata mafanikio. Leo hii biashara yako Lava Lava shindanisho na mtu fulani. Unafikiri kwa nini hizi management nyingine zinakuwa zinafeli? Wanakurupuka ama strategic zao sio nzuri za kibiashara?
Yaani kuna kitu kimoja. Sasa hivi muziki ni biashara, eh? Na biashara ya muziki ni uwekezaji. Yaani ili mtu umfikishe sehemu kubwa lazima uwekeze. Kuwekeza ndio kunamfanya mtu msanii wako unamsimamia aweze kufika mbali zaidi. Ukiangalia mfano hai Diamond Platnumz, wakati anaanza kumsimamia msanii wa kwanza alikuwa ni Harmonize. Anaiola tu peke yake. Lakini video ya kwanza alishoot South Africa.
Dola 12,000.
Video ya kwanza hiyo ile alishoot wapi? South Africa. Video ya pili kashoot tena South Africa, ambayo ilikuwa ni bado bado shamba mzuri, eh? Umeona utofauti hapo? Na namna ambavyo mtu unavyomfanya. Unajua kuna wakati yes, si biashara yako, baadaye unataka kuwa na income kwake, si ndio? Kwa basi lazima uwekeze. Yaani maana ya kusema kuwekeza na maana kutoa, kugharamika ili baadaye unachokiingiza kiwe kinastahiki. Nishaanza ile kuingiza. Ndio maana ukiangalia msanii si nyimbo tu peke yake inamfanya mpaka awe mkubwa. Kuna mimi na msemo wangu kuna hit maker alafu na msanii mkubwa. Vitu tofauti.
Unaweza kutoa hits kama Jay Melody leo anatoa hits, lakini sio msanii mkubwa kwenda nje na kushindanishwa na wasanii wengine.
Alafu kuna kutoka shamba mzuri hapo. Sasa Tanzania tunao mahit maker wengi sana, wana hit sana. Ila kutoka pale kwenda kuwa msanii mkubwa ndio wengi hapo wanaposhindwa. Kwenda kuwa msanii mkubwa sio nyimbo tu peke yake. Kuna package nyingi, yani kuna package kubwa ambayo inahitajika. Inaingia vitu vingi sana. Moja hapo ndo imo gharama zinaingia. Kuna wakati unatakiwa kuna maisha yaishi ambayo mwingine hawezi kuyaishi. Yaani msanii ili uonekane msanii mkubwa huwezi kufanana maisha na mtu wa kawaida. Sawa nzuri, eh? Lazima kuna mambo uyafanya ambayo mtu mwingine hawezi kuyafanya. Yaani makubwa. Ili ile fan base ya mashabiki iongezeke kutoka kwenye kuwa na nyimbo unawaburudisha vizuri. Sasa ili wakufuatilie wawe mashabiki wako sasa popote unapokwenda, kuna mambo watakiwa wayaone, lifestyle yako ile, uwekezaji wako, kuna matokeo utakayoyafanya ambayo mwingine hakuwahi kuyafanya. Ushafahamu mzuri, eh? Sasa ndio unapofika level ya kuwa msanii mkubwa. Sasa why Diamond anaweza wengine hawawezi? Diamond anaweza kwa sababu anafanya hivyo vitu kwa wasanii wake. Mfano wetu Zuchu ametoka na miaka mingapi? Miwili tu.
Zuchu 20, 21, miwili na nusu hivi, kitu kama na nusu ya.
Miwili ufikiri na nusu. Unaonaje nani yake? Ni hitmaker au ni msanii mkubwa?
Zuchu leo tuna compete na kina Simi wa Nigeria ambao alianza toka 2017.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Ukubwa na brand ambayo wamemtengenezea na strategic za kibiashara ambazo zimewekezewa.
Yaani nyimbo ni ya sababu kwamba Zuchu ni mwanamuziki. Nyimbo ni ya sababu, lakini kukufanya wewe kutoka kuwa mtu fulani si nyimbo pekee. Kuna mambo lazima uwe nayo ya extra ambayo mwingine hana. Sasa ukiangalia Zuchu kafanywa show Mlimani City pale, ndo anatoka yeye Zuchu ile Mlimani City pale. Sheikh, kiasi kilichopotea pale ni kikubwa mpaka wewe video unauliza bwana vipi, anambia hamna. Lakini baadaye kumbe akianza sasa kurejesha sasa, hii ni hela ndogo unaiona. Kisha mzuri, hii ni hela ndogo. Na kweli Zuchu hapa kati ile gharama ambayo iliyotoka pale Mlimani City iliyofanywa tena ya Mahaba Ndindindi, zile gharama zote zile za kumfanya mtu kuwa mkubwa. Kapata balozi wa Infinix, kapata sio balozi wa umeona zile gharama zote zimefanyaje?
Zimerudi
Yarudi. Pia na shows anapata,
Zanzibar na nini showcase.
ana ubalozi wa Safibet sijui, shona bwana, anachota mihela sijui ubalozi.
Shika mihela.
Acha hapo kuna nini, ukija hapa hizi nyimbo zake zinauza YouTube.
Unaona bana, na juzi ndio amekuwa ndo msanii wa kwanza East Africa kufikisha nini viewers
Golden and Lee, Golden Awards, Boom Play kwa upande wa wanawake.
milioni 100 kwenye Boomplay. Ushafahamu mzuri eh? Kwa upande wa wanawake amekuwa wa kwanza. Pia YouTube channel yake umeiona inaongoza kwa subscribe wengi.
Ni mwanamke wa kwanza Sub-Sahara kuwa na subscribers wengi.
Kwanza upo mzuri. Ushaona vizuri hapo. Pia kuna mauzo mule kwenye YouTube, kila kitu. Kwa ukiangalia ile haikuwa tu kwa sababu anaimba, ilitengenezwa ile biashara mpaka kwa biashara ile. Kwa hiyo hii ukijumlisha mapato yake yote anayoingiza ndani ya mwaka, unaona kabisa kwamba imetoka sangine bilioni imeingia bilioni au hiyo bilioni au hiyo hiyo bilioni moja na shamba mzuri. Sasa wasanii wenye lebo zingine wasiamini kama msanii ni kuimba tu, kipaji pekee yake hakitoshi. Lazima kuna mambo mengine, makolombozo mengine yawepo ndio mchaji, ndio mtu aweze kuwa naniliu kuwa mkubwa zaidi. Leo hii mfano unapomzungumzia Cristiano Ronaldo na Messi, tunawapima kwenye viwanja tu, ndani ya kiwanja tunawapima. Tunasema Ronaldo na Messi nani lakini kutoka katika maisha ya kawaida Ronaldo kamwacha mbali Messi. Ushafahamu mzuri eh? Kwa umaarufu wa maisha ya kawaida.
Na endorsement zake.
Yaani unapomzungumzia Messi, unamzungumzia kwenye mpira tu. Lakini ukizungumzia Ronaldo unamzungumzia katika kila sehemu. Modo, sijui mpira, kila kitu bisho, yani kila kitu sio anapenda wanawake, kila kitu anaingia Cristiano Ronaldo. Na ndio maana leo hii amekuwa ndo binadamu pekee wa kwanza kuwa na followers wengi Instagram. Ana milioni sio 400 sio huko. Sio na karibia 500. Amfikii mtu yote. Ushafahamu mzuri? Sababu gani? Nje ya mpira. Kwa sababu ndio maana ule ukubwa wake umekuwa mkubwa zaidi na amekuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi na ana utajiri mkubwa zaidi.
Okay.
Tofauti na mshahara ambao unachukua.
Hapo hapo. Kwa mfano huo tunaweza tukawalinganisha sasa Dai na Ali kimfano kimuziki wako hivyo, lakini kimaisha Dai ni Ronaldo.
Ndio mfano wake ninapokupa hivyo. Yaani kwamba kuna watu unawazungumzia kwenye mziki, yaani kwenye kazi anayofanya tu. Lakini nje hapo huna cha kuwazungumzia. Sasa unatakiwa mtu usiwe, yani mtu wewe mfano mwingine, mfano harmonize. Sasa hivi ukiangalia katika mwaka yani katika miaka miwili mitatu harmonize amekuwa anazungumziwa sana katika maisha binafsi, katika maisha nje ya mziki kuliko mziki. Au unaogopa? Yaani amekuwa anazungumziwa katika nje ya mziki
Style ya mahusiano nini.
kuliko mziki. Mpaka leo hii ukikaa uweze kutaja, unaweza kukaa bila kutaja jina la Harmonize kwa sababu ya kile anachofanyaje, anachokifanya, ana kitu cha extra nje ya kazi yake. Kazi kuna wakati unaweza unatoa kazi, watu wakatoa wimbo ambao ukazidi wimbo wako. Ushafahamu mzuri? Anaweza kusema nataka niimbe tu. Sasa hivi wimbo ni wiki mbili tu ka Big G umeisha. Watu wanataka wimbo mwingine. Sasa una kitu gani cha kusukuma maisha yako ya muziki? Ndio haya ambayo tunamaanisha. Umeona vizuri bana, hivi vitu nini, umefanya hiki, umekwenda mashow makubwa, umekwenda sio, umefanya ma event makubwa, ni umewekeza. Sasa uwekezaji kwa watu unapokuwa na msanii mdogo, usitegemee tu kuimba tupu ndio mkubwa, ili afike kule kwa wale wakubwa. Wale wakubwa washafanya makubwa zaidi. Kwa naye haja anataka aoneshe kama naye anafanya makubwa zaidi. Mfano yupo msanii mmoja hapa, kisa naambia mtu yupo msanii ana hit sana. Ana nyimbo nyingi sana ambazo ni hit. Lakini kutoka kwenye hit kwenda kwenye msanii mkubwa, hapo ndo panapompa tabu. Kwa maana gani? Kwa sababu naye amepoa sana. Yaani bado hajatuonesha kama muziki wake umemfanikisha. Yaani zile hit zake zimemfanikisha. Anataka sasa atoke kwenye kuhit aende kuwa msanii mkubwa. Unajua maana msanii mkubwa watu labda wasichokielewa. Leo hii toka tu album Alikiba, si ndio eh? Nafika muda mrefu sana, si ndio eh? Aitoa mwezi wangapi? Aitoa mwaka jana.
Wow, mwezi wa 11 ama mwezi wa 9 hivi, I mean.
Mwaka jana alitoa. Mwaka jana eh? Kwa sababu na mwaka mzima toka atoe nini.
Kakatoa ngoma leo mpya.
Lakini leo kakaachia leo.
Yeah, tunaweza kusema ni takriban mwaka mzima alijatoa single.
Kakaachia leo mpya.
Double release 9 mbili.
Lakini umeonaje wakati ya kucheza nyimbo alikaa kimya? Yaani ulikuwa msikii?
Hapa kati alikuwa na sekeseke hili imetokea hili imetokea hili imetokea hili.
Sikuwa unamsikia vizuri. Hata msekeseke ulikuwa msikii, umtaji, umwongelee, aongelee.
Muangalie, alikuwa anazungumziwa.
Alikuwa na nyimbo.
Alikuwa hana nyimbo.
Sasa hii ndio maana kwa msanii mkubwa. Msanii mkubwa bi maana hata kama huna nyimbo, watu bado upo kwenye akili za watu. Lakini ukiwa hitmaker, ni maana yake mtu ambaye una hit tu peke yake. Usipopata hit bi maana umetoka katika akili za
Wale mwana.
watu. Mfano hapo sasa ni kibao ambao walihiti tu hapa leo hii wako wapi?
Ricardo ni mtu ambaye anaaminika sana na jamii this time kupitia sports, lakini pia hata entertainment watu wanakuamini. Unafikiri imani ambayo watu wanakuamini wewe kama mwandishi habari, kama meneja, kama mdau pia wa soka, ulijenga nini mpaka watu wakakuamini?
Kwanza wanasema ukweli na uhakika. Hii sio gani media gani wanasema ukweli na
Ukweli na uhakika TBC.
Unajua mimi nilivyo, hata ukisikiza ndani mi jambo silithibiti, yani silizungumzi mpaka nilithibiti. Shaba nzuri, yani niliangalia kwamba hili na ukweli tunalizungumza. Sasa unapozungumza kuna mengine yanakuwa yapo ndani kabisa, hayakutoka nje. Kuna mengine yashatoka. Kwa hata likitoka leo unaangalia chanzo chake, kwa nini ili imefikia hapa. Ndio unatoa sababu. Ndio mfano ukiangalia issue leo ya Dejan, baada ya kutokea jana kuvunja mkataba, ikabidi nipate sababu. Moja ya sababu nikatoa moja ya sababu. Ndio maana ili mtu aelewe huyu mtu kavunjaje mkataba. Kwa ukimpa moja ya sababu anajua ndio maana. Kwa hiyo mengine atajua mimi atafute wapi alipo. Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo nilivyovielezea kwamba vimeonekana kweli hivyo vitu vipo. Kuna vingine vizungumza vinakuwa vitokei, sio kama vitokei, ina maana vipo ndani, lakini baada ya kuzungumza yeye wanaamua kuvimaliza ndani kwa ndani, kwa haviji. Kwa hiyo visipokuja tunaona wewe nini unalota, hamna, inakuwa vipo. Mimi sizungumzi kitu, najua ni mwiko kwenda kuongea jambo la mtu baya ama zuri kwenye media ambayo inasikizwa na mamilioni ya watu. Yaani maana ukaongopea mabilioni ya watu kitu ambacho sio kizuri. Shamba mzuri. Kwa lazima utoe kitu ambacho uhakika zaidi. Afu ni media sio zenye propaganda, ni media ambazo uhakika kabisa. Kwa ndio maana ukweli wangu na katika pande zote, yani zote ukiangalia katika sports, sio katika masuala ya nini music ya kitu, kwamba nasimama sana kwenye ukweli. Jambo la ukweli nitakwambia ukweli, baya nitakwambia ubaya. Afanye yote yule. Ndio maana watu wengi wamekuwa wamependa na hizo pamoja na busara walizokuwa nazo basi.
Hasani Mwakinyo, nilishangaa ile interview ambayo ilikuwa tumefanya kule Mlimani City, aliweza kuipost na alikuwa kama imemstajabisha kusema kwamba mara nyingi ukionekana haujui watu wakakuchukulia poa, lakini wewe mwenyewe uko unatambua kitu gani ambacho unachokifanya, umefocus wapi, unataka nini, basi maneno ya watu hayatokuyumbisha.
Sahihi.
Hasani Mwakinyo alishare ile interview za ndani kabisa. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana kuhusu Mwakinyo kupoteza pambano na nini. This time najua utakuwa na za ndani kabisa. Ni kweli, do you believe nchi kama Uingereza inaweza kafanya fitna ama sababu ya beki kukuzuilia? Na ushasikia stories kama mtu amezuia kitu fulani ili afeli kama katika nchi kama Uingereza?
Unajua kuna kitu kimoja katika wazungu na kitu kimoja, kuna vitu vimeviweka, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa, wenyewe wanasema hivyo. Kwa hiyo inapotokea jambo lote limetokea, mfano la kimchezo, wamepoteza, wapendi kwenda nje ya kiwanja. Mara nyingi sana wazungu wanapenda kuelezea ndani, yani kile kilichotokea. Kwamba labda tumefungwa na fulani, hatukuwa bora, labda nimepoteza pambano hili nilikuwa. Lakini ndondi pia, ukija kwenye ndondi, ndondi kwa hivyo, yani ndondi lazima propaganda, yani iwe na propaganda mtu anaposhindwa. Hata juzi kati hapa nakumbuka alikuwa Tyson Fury na pia na ule na ule Wilder ule anaitwa Black yule. Alipigwa raundi ya 8. Alipopigwa moja maelezo yake, sababu wakati anapigwa alikuwa arejeshi ngumi, ikabidi kocha wake arushe taulo. Kwa ukusha taulo bi maana kwamba pambano limekwisha. Alimind kocha wake, kwa nini umerusha taulo wakati mimi nilikuwa na uwezo wa kupambana naye? Wakati sisi tukiangalia unaweza mtu anapigwa harejeshi ngumi. Kwa hiyo lakini yeye hawezi kukubali kirahisi kwamba nimepigwa, kwamba nimezidiwa, ili kudumisha ubora wake na kudumisha biashara yake. Huwezi ku accept kwamba mimi nimepigwa kwa kitu fulani. Lazima utafute vitu vingine ambavyo vitakufanya na wewe uonekane, kwa sababu katika watu katika 100 haukosi hata 20 wakasema kweli bwana alikuwa yuko sahihi, labda 80 ndio wakwambia haukuwa sahihi. Shamba mzuri. Kwa hiyo alichokifanya yeye, yeye ndio mwenye kujua safari yake, kaondoka yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio mwenye kujua. Na kweli hizi delay za mabegi zipo kwenye hizi safari za ndege mara nyingi, kwa sababu ni ndege zinakuwa ni za kubadilisha, yani transit, yani unaweza kutoka sangine Tanzania Mpaka labda Uturuki. Sasa kutoka pale Uturuki kuja kwenda labda Uingereza kuna ndege nyingine. Yaani hiyo unabadilisha. Kwa kwenye mabadilisho wa ndege huenda ikatokea hicho kitu cha begi yako likasahaulika. Watu wengi sana washakuwatokea hiyo. Shamba mzuri, lakini kuhusu kwamba kuelezea mchezo husika kwamba nimeshindwa kutokana na kitu fulani, au ni maelezo yake yeye mwenyewe kile ambacho alichokiona. Mshamba mzuri bwana. Na muda mwingine hauwezi kupinga kila la mtu, kwa sababu kila mtu pia ana lake. Kuna mtu ataelezea kile ambacho yeye anachokiona katika nafsi yake kinachomtuma kwa wakati huo. Kwa kusema kwamba oh sio nini, mimi mara nyingi wasingiaji huko.
Okay, sawa, nice.
Bongo Trendy TV.